Wa TBC.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba amesema katika kipindi cha miongo mitano iliyopita baadhi ya mito katika maeneo mbalimbali nchini imebadilika na kuwa ya msimu, kuchafuliwa na mingine kukauka kutokana na matumizi yasiyoendelevu katika vyanzo vya maji nchini. Waziri Makamba ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam katika mkutano wake na waandishi wa habari juu ya maadhimisho ya wiki ya mazingira duniani ambayo inatarajiwa kuanza tarehe mosi na kufikia kilele chake tarehe 5 mwezi ujao, ambapo amesema vyanzo vya maji vimekuwa vikiharibiwa kutokana na shughuli za kilimo, uchimbaji wa madini, ufugaji, ukataji wa miti kwa ajili ya matumizi ya kuni, mkaa na ujenzi, hivyo kusababisha kupungua kwa mtiririko wa maji katika mito nchini.
Mtakumbuka kuna baadhi ya picha zilikuwa zinaonekana miezi kadhaa iliyopita, viboko kwenye mto Ruaha wanakufa kwa sababu ile mito tena haina maji. Hata lile tope walikuwa wanalipata la kuishi kwenye kiangazi halipo tena. Kwa hiyo yote ni kutokana na kuchafuliwa na kuharibiwa kwa vyanzo vya maji, hasa chanzo cha maji wa mto Ruaha ambacho ni kikubwa sana na kinaleta maji katika mito na mabonde mengi sana. Sasa sisi kama ofisi inayohusika na mazingira tunaona kwamba, na kwa tathmini tuliyofanya, tukiendelea na mwenendo huu huu wa uharibifu wa vyanzo vya maji na mito yetu mikuu hapa nchini kama vile mto Rufiji, mto Pangani, mto Ruaha na mingineyo ambayo inategemewa sana kwa uhai na ustawi wa Tanzania itakauka ndani ya miaka 15.
Pia amezungumzia mkakati mpya wa ofisi ya makamu wa rais wadau wa Wizara ya Maliasili na Utalii unaokadiriwa kugharimu shilingi bilioni 105.2 katika utunzaji wa mazingira pamoja na uamuzi wa kupiga marufuku mifuko ya plastiki.
Tumeshafanya uamuzi kama serikali wa kupiga marufuku moja kwa moja utengenezaji, usambazaji na uingizaji nchini na matumizi ya mifuko ya plastiki hapa nchini kuanzia mwakani, mwaka 2017. Wote mnajua kwamba mifuko ya plastiki imekuwa changamoto kubwa sana katika mazingira ya nchi yetu. Sehemu kubwa ya mifuko hii hutolewa bure na inasambaa na kuchafua mandhari na kuziba mifereji, hivyo kusababisha mafuriko na athari nyingine kubwa kwa mazingira. Asilimia kubwa ya uchafu kwenye vyanzo vya maji, ukienda kwenye vyanzo vya maji, kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye fukwe, sehemu kubwa ya uchafu unaotoka kule ni mifuko ya plastiki.
Pia amesema mwaka huu hakutakuwa na maadhimisho na badala yake wakuu wa mikoa yote nchini wameelekezwa kufanya maadhimisho hayo katika ngazi ya mikoa kwa kufanya shughuli zenye kutoa hamasa ya uhifadhi wa mazingira hususan vyanzo vya maji, ambapo kauli mbiu ya maadhimisho ya wiki ya mazingira kwa mwaka huu inasema tuhifadhi vyanzo vya maji kwa uhai wa taifa letu.